Muda wako, nataka nikupe sheria rahisi za kukusaidia wewe kama huduma ya kwanza pale unapokamatwa na askari, pale ambapo haki zako zinakuwa zimedhulumiwa, nini kifanyike? Mtazamaji, unapokamatwa na askari, cha kwanza unatakiwa ufahamishwe umefanya kosa gani, na pia unatakiwa upewe haki ya kupigiwa simu ndugu zako, ili ndugu zako wafahamu umeshtakiwa kosa lipi. Hivi karibuni kumekuwa na ukamataji ambao sio sahihi, na askari kukamata kwa mujibu wa sheria anatakiwa kupeleka mahakamani ndani ya masaa 24. Lakini imekuta karibuni watu wanakaa polisi zaidi ya siku 2 3 hadi wiki moja. Na sheria imeeleza bayana, hapo unapoenda pale polisi dhamana ni bure, na kama askari anataka dhamana, ujue anataka kwa njia ya tofauti na sheria inavyoeleza. Lakini pamoja na hayo, nataka nikueleze kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hivi karibuni kumetokea matukio mengi sana ya watu haki zao kudhulumiwa kwa sababu tu hawajui sheria na utaratibu na kipi cha kufanya. Hivi karibuni kumetokea, na kulingana na ugumu wa maisha, unakuta kuna baadhi ya wanandoa wanapanga kumfumania mtu ili wajipatie pesa. Na sheria imeeleza bayana, kama mwanandoa hajafunga ndoa, huyo sio mke wako, sio mume wako. Ina maana kwamba hao ni mahawala, na huyo inakuwa ni kama vile kosa la kula njama. Kwa hiyo mtazamaji, kama kuna ndugu yako aishapatwa na mkasa kama huu, kama amepelekwa polisi, ujue huko walikulia pesa. Cha msingi itakiwa ende mahakamani tujue kama hiyo kuna ndoa halali au sio ndoa halali. Mahakama tu ndio ina mamlaka ya kutoa amri kwamba huyo mtu amefumaniwa, ameshikwa ugoni na anatakiwa kutoa faini kiasi kadhaa. Kwingine kote huko mnadanganyana mitaani. Sheria imeeleza bayana kwamba hata kama umeishi na mwanamke miaka 2, miaka 3, huyo sio mke wako, ni sawa sawa na hawala tu, anaweza akaolewa na wewe unaweza ukaoa. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kufuata sheria. Ndio maana nimeeleza katika vipindi vyangu mbalimbali kwamba tusajili ndoa. Ndoa kama mjisajili inaonekana kama mjafunga ndoa. Na uweze kupata stahiki zako zote pale endapo mwenzako anapokuwa amefariki, uweze kupata kwenye nafuu mbalimbali. Naomba uendelee kunifuatilia kupitia kipindi changu, kupitia na vitabu vyangu. Asante sana. Kwa hivi mtazamaji, wengi wanaonewa sana mitaani, manyumbani, ndugu yako ameonewa, shangazi yako ameonewa, babako mdogo ameonewa kwa sababu hajui sheria. Lakini kutojua sheria sio kinga. Sheria imeeleza bayana kwamba utakuwa unaenda hata kwa wakili unajifunza sheria kidogo. Lakini nataka nikueleze kitu kimoja sana hapo. Pale unapokamatwa na askari, askari anatakiwa kupeleka mahakamani. Na endapo askari hajakupeleka mahakamani, wewe mwenyewe una haki ya kumshtaki askari. Na hata kama amekupeleka mahakamani ukamshinda hiyo kesi, au asilimia kubwa sana askari siku hizi wakimkamata mtu kwenda mahakamani huwa hahudhurii. Na sheria imeeleza bayana, kuna kifungu kimeeleza bayana, askari asipohudhuria siku hiyo, nyosha mkono, mwambie mheshimiwa hakimu, naomba fute hii kesi. Hii kesi haina mlalamikaji, kwa hiyo kesi ikifutwa, sasa ni jukumu la wewe, kwa sababu kesi imefutwa, unatakiwa umfungulie mashtaka askari, kwa sababu tayari amekupotezea muda, amekuharibia siku, umeonekana sio mtu sahihi katika jamii. Mwisho wa siku unatakiwa upate haki yako, lakini wengi wanaogopa. Usiogope, ni haki yako ya msingi. Askari ni mtu kama mtu, naye mwenyewe akifanya kosa, naye mwenyewe pale mahakamani anapogopa. Pale ambapo mtu wako amekamatwa, yuko lock up, siku ya kwanza, siku ya pili apelekwe mahakamani. Wewe ndugu yake unayemfuatilia, naomba ufanye yafuatayo, kwa sababu wewe uko nje ndio una uwezo wa kwenda sehemu yoyote. Nenda kwa mkuu wa upelelezi wilaya, kamueleze, kaandike barua malalamiko. Na kama wakujibu pia kaandike kwa mkuu wa upelelezi mkoa. Na kama wakujibu nenda usalama wa taifa. Na kama wakujibu pia nenda ofisi ya TAKUKURU. Ueleze kila kitu. Na kama ikishindikanika kabisa, basi nenda kwa wakili ya kuandikie maombi ya kutaka kwamba mtu wao anatakiwa kupelekwa mahakamani na kusomewa mashtaka. Ipo sheria ambayo imeeleza bayana kwamba unatakiwa umwamuru mwendesha mashtaka ampeleke mtuhumiwa mahakamani akasomewe mashtaka. Hivi karibuni askari wamekuwa wanaenda kinyume na utaratibu. Sheria iko bayana imesema kwamba ukimkamata mtu anatakiwa umpeleke mahakamani haraka iwezekanavyo. Na ndio maana mama mwenyewe Mheshimiwa Rais wetu alitamka wazi, msiwe mnakamata watu kama upelelezi hujakamilika. Unatakiwa mkamate mtu kama upelelezi umekamilika, na kama upelelezi hujakamilika, sio upelelezi ukamilike kwa ajili ya kuzuia usimrundike mtu ndani. Na ndugu yako unanisikiliza, kama kuna ndugu yako ambaye sharundikwa ndani zaidi ya wiki moja, wiki mbili, unaweza ukamfungulia mashtaka yule yule askari ambaye amekurundika ndani, na utaratibu mwingine wa kisheria ukafuata dhidi yake. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.